Jambo baya zaidi, jambo hili la ushoga sasa linapenyezwa katika viunga vya dini, na wenzetu wameshalegea na kulainika, na baadhi ya madhehebu yao yamelikubali jambo hili, wengine wakiliunga mkono, wengine katika viongozi wanaosimama katika madhabahu wakajitangaza kwamba wao ni mashoga. Huku kwetu liko gumu kidogo kutokana na ule umadhubuti wa mafundisho ya dini yetu. Mafundisho yetu yako wazi na yamekata kila jambo. Kwa hiyo pamekuwa pana ugumu. Lakini pamoja na hayo watatumika baadhi ya watu, tena wengine ni wale ambao nyinyi mnawasikiliza na kuwathamini. Mufti Menk, sijui mufti kitu gani huko, mkawaangalia katika YouTube, mkatumiana clip zao katika WhatsApp, mkawasifia, mkamuona huyu ni mtu ana sura ya dini na ni mufti kabisa bwana. Haya, anapoulizwa kuhusu ushoga anatoa jawabu lililojaa kichefuchefu, jawabu la kisiasa linalolirahisisha ili jambo na kutaka kulijuzisha. Halafu baada ya kuwa watu wamelielewa jambo lile na kuliweka wazi, anarudi tena kusema kwamba hapana, mimi hamkunielewa. Sisi tumekuelewa, lakini pia hatuja kuelewa. Tumekuelewa ulichokisema kwa sababu tunajua ajenda hii inapenyezwa, lakini hatuja kuelewa katika ulichokisema kwa sababu jambo hili katika dini yetu halikubaliki. Kwa hiyo wanapatikana watu wanaulizwa kuhusu ushoga na usagaji, wanalijibu kisiasa na kulirahisisha. Wanalirahisisha jambo ambalo kwa jambo hilo ndiyo ilikuwa ni sababu ya kuangamizwa umma mzima kwa adhabu kali kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na jambo hilo, adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Allah anasemaje katika suratu Hud? Walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dar'a wa qala hadha yawmun asib. Walipokuja mitume wetu kwa Nabii Lut, Nabii Luti alihuzunika na akadhikika juu yao. Ni jambo la ajabu sana. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala katika makarimu akhlaq walionayo, katika tabia njema walizonazo, walikuwa wakipenda wageni na wakiwakirimu. Na wageni hawa hawa katika aya za nyuma yake walitoka kwa Nabii Ibrahim, na historia hii mnaijua, wala hawajui Nabii Ibrahim akawaletea kondoo, akawaletea ndama aliyenona. Wale manabii ni wakarimu, lakini Nabiyullahi Lut alipata dhiki na kuhuzunika baada ya kutembelewa na wageni wake hawa, kwa sababu wageni hawa walikuwa ni wamekuja kwa sura ya kibinadamu, vijana watatu wanaopendeza kabisa. Waqala hadha yawmun asib, akasema Nabii Lut, hii leo ni siku nzito sana. Wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, na wakamjia watu wake wakija mbio mbio. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya hapo watu hawa walikuwa wakifanya maovu, hili ovu hili la ushoga hili. Qala haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Nabii Luti akawaambia, mabanati wangu wapo hawa, wao ni wataharifu zaidi kwenu nyinyi kuliko hawa wanaume. Basi hakuna miongoni mwenu mtu muongofu aliongoka? Akawaambia wenzake kwamba haya ni makosa tunayoyafanya jamani. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Wakasema kumwambia Nabii Lut, wewe unafahamu kwamba sisi hatuna haki na mabanati wako, unajua sisi tunachokitaka bwana, tuwataka hao wanaume. Qala law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Nabii Lut akasema, lau mimi ningelikuwa nina nguvu mimi, basi hukumu yangu kwenu nyinyi ingekuwa nyingine kabisa, au ningelijifunga katika nguzo madhubuti kabisa. Qalu ya Lut inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik Faasri biahlika biqita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Wamefika nyumbani kwa Lut, wanautikisa mlango na kutaka kuuvunja. Umma umefika unawataka Lut awape wageni wake wakawafanyie mambo machafu. Nabii Lut hana nguvu ya kuzuia umma wote ule. Wale wageni wakamwambia, wewe Luti, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, hao hawatakufikia wewe, wapuuzi tu hao. Sasa cha kufanya, ondoka wewe na watu wako kwa haraka kabisa, usiku ungalipo, uondoke hapo wewe na watu wako, na msigeuke yoyote miongoni mwenu asigeuke isipokuwa mke wako, kwa sababu mke wako utampata msiba ambao utawapata hao watu wako. Inna maw'idahum as-subh, ahadi yao watu hawa waliokuwa wakifanya tendo la kulawiti ni asubuhi. Alaysa as-subhu biqarib, yeye asubuhi si karibu. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Ilipofika amri yetu tukaufanya ule mji juu chini, ukatekwa na malaika, ukapandishwa juu, mimi sijui ni kilomita ngapi, ukageuzwa, halafu ukanyeshezewa mvua ya mawe yanayotoka motoni huko. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama hiya min adh-dhalimina biba'id, na jambo hilo, adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu haya ya leo tuyafanye kuwa ni sehemu ya kwanza katika zile sehemu nne ambazo tutaizungumza maudhui hii.